Usiombe dunia mapito yakakwandama, jua kuzama, mateso usiku mchana. Leo najuta kukua, yalosemwa mina yaona. Baba na mama mlale salama. Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu, makovu, makovu. Yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya. Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, kwani nimekosa nini? Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, kwani nimekosa nini?
Baba, samani, nilikuwa naomba mara moja ungekaa pale ili niweze kusafisha hapa.
Pumbavu wewe. Wisa ndio unafanya usafi, eh? Umelala huko umejiachia. Alafu mimi nina njaa, sijakunywa chai. Sasa unafanya usafi. Wewe una akili kweli wewe? Una akili? Kwanza kwa mumeo umefanya usafi huko. Umefanya usafi kwa mumeo?
Lakini baba, mi nimekuomba tu mara moja, nataka nisafishe hapa, unaweza ukakata pale.
Sitaki sasa, sitaki. Sikiliza, mimi sio baba yako, huyu babako futa. Pumbavu wewe. Siwezi kuwa na mtoto kama wewe mfupi kama gololi. Mwendawazimu wewe. Wewe nitoka kunamisha pale mtu mzima, mimi na akili yangu, mimi hapa kwa mwanangu. Najiachia, eh? Chai yenyewe hapo kwa msimango. Sogea kwanza, sogea. Sogea. Sogea nikwambie kitu. Wewe fala nini?
Mateso usiku mchana, leo najuta kukua, yalosema mimi nayaona.
Unanipiga.
Baba na mama mlale salama.
Unanipiga, unanipiga wewe.
Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu,
Mtoto wa juzi kama mjukuu wangu unanipiga makofi mimi. Mkiona unanipiga makofi mimi. Hapa kwa nani? Hapa kwa nani?
makovu,
Hapa si mwanangu ananyanyasa huyu. Mimi napata tabu kweli.
makovu.
Nimekuja kwa mwanangu. Ha, mimi kaa mwenye na mkeo kaa.
Yatakwisha, najipe imani yatakwisha haya,
Ni nini ambacho kinaendelea kati ya wewe na mzee? Nikigundua kuna kitu chochote na nikathibitisha, utanijua mimi ni nani.
haya. Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, kwani nimekosa nini? Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi, kwani nimekosa nini? Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, watakuombea mabaya, yani ubaya ubaya. Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, ubaya ubaya, ubaya ubaya. Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu, makovu, makovu. Yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya, yatakwisha.
Anaangalia, utaniangalia sana. Na meshaka na mwanangu, humu ndani utatoka. Utatoka, utarudi kwenu. Mimi sikupendi wewe, sikupendi. Haujakaa kwenye moyo wangu, haujakaa kabisa. Mimi na wewe damu zetu haziendani. Wewe yako ya paka, yangu mimi ya kunguni.
Umenitoka kama vile gari la taka. Nilivyosipendi kama gari la taka ndio sikupendi wewe. Nitafanya kila visa. Utatoka. Kula leki. Utaniangalia sana na bado. Nitafanya kila kitu. Choko choko zote.
Lakini baba, ni kitu gani ambacho mimi nishakukosea? Labda ni kuna siku nishakukutukana au nimekufanyia kitu kibaya hujapendezwa nacho ndio maana unanifanyia yote haya.
Sikiliza. Hiyo kauli ya baba itomisi wa baba yako. Sisi kwa mtoto kama mfupi kama gololi. Utaondoka. Kula leki. Mimi ndo mzee chako. Kama sijatoka Mwanalumango mimi sijui. Utaondoka.
Hivi hizi vurugu ambazo zinaendelea hapa nyumbani kati ya wewe na mzee, hivi ni kuna shida gani? Manake nikikaa chumbani nasikia kelele, nikienda kazini nikirudi hapa nasikia mlikuwa mnagombana. Sasa najiuliza shida kubwa ni nini?
Mume wangu, kuhusiana mimi na mzee kugombana, changamoto tu. Si unajua sasa hivi mzee kishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo itabidi kuna vitu vingine hata wewe ukimuongelesha kwa jema, yeye anaona kwake ni baya. Pia kuhusiana na asubuhi, kile kitu ambacho kimetokea, mimi nilikuwa tu nafanya zangu usafi, bahati mbaya nimemkanyaga, ndio maana akapaniki na kunipiga kofi. Kwa hiyo ni changamoto tu za uzee. Hata usijali kuhusiana na mimi na mzee, sisi tuko safi kabisa.
Ni ya ukweli hayo mke wangu? Sawa, kama unachozungumza ni cha ukweli basi tutajua, lakini kukwaruzana kwaruzana na mzee, kugombana kila muda, kusema kweli haipendezi.
Sasa hizi mama.
Sawa, shikamoo mzee wangu.
Mama vipi hali?
Salama.
Zamani naomba nikuulize kitu. Umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Itakuwa bahati moja mzuri sana umeipata. Mimi na mwanangu hajaoa. Afu mwanangu ana hela chafu.
Wee.
Hii ana mjengo mzuri. Pale kwake anakaa na mfanyakazi.
Sasa ulikuwa unasemaje mzee wangu?
Nataka ukae na mwanangu, nimekupenda, ukae na mwanangu. Afu jinsi ulivyo unaonekana una mwili mkubwa na nyama nyama.
Inabidi mkae muheshimiane. Kama kuna chochote kitu ambacho basi unaona mzee anakukera, basi ni vizuri ukanieleza hata mimi mwenyewe, mimi nikamwambia, manake yule pale ni baba yangu. Kwa hiyo huu ugomvi ukiwa unaendelea hivi, ataona kama yani tunamnyanyasa, yani kama tunamnyanyapaa.
Kuhusiana na hilo usijali mume wangu. Tutaishi vizuri ndani kama unavyotuona. Na makelele ambayo tunapigizana humu ni changamoto tu za maisha. Vipi lakini uko poa?
Mimi niko fresh kabisa. Sema baadaye nitatoka, nitaenda kwenye mihangaiko yangu.
Unaweza ukatoka lakini mpaka ule ndio uondoke.
Ushapika lakini?
Bado sijapika ila naenda kupika huko.
Ah, poa.
Aya sawa mume wangu nakupenda.
Na mimi nakupenda pia.
Basi ngoja nikakupikia hapo mara moja ili ule uondoke.
Haya, poa. Haya.
Haya.
Haya, mimi niko hapa nakusubiri.
Haya sawa.
Aha, hapo nimekuelewa. Sasa mzee wangu, haya mambo hatuwezi kuzungumzia barabarani kama hivi.
Ndio.
Kwa hiyo basi Tutapata sehemu tukae tuzungumze.
Basi samahani, naomba mawasiliano.
Ah.
Unipe namba tu tunawasiliana.
Sawa.
Asante. Unaitwa nani?
Sekela.
Sekela. Ah, jina zuri. Jina zuri sana.
Haya mzee wangu, kwaheri.
Asante mama. Haya, safari njema.
Haya.
Haya mama. Sasa kisa tutakuwa mwanangu ili bonge la goma. Toto katulia na mwili. Si yule kakauka kama wa kuchoma. Ah! Ili toto akipata mwanangu na mimi pale aka na mimi najacha. Na mimi nikanenepa kama huyu, naweza nikala mimi nene. Maka atakuwa ananipenda nini nini fresh. Ah! Unakaa tu. Unanenepeana. Unavimba tu, unajaza choo tu. Chamna hamna humu.
Oh.
Naangalia.
Pengine malipo ndo haya
Lakini baba,
Lakini nini?
ninayostahili, niliyostahili
Unakula, unajaza choo. Faida yote hakuna, unanepeana tu kama puto. Una malengo gani? Hata mwanafunzi akifanya mtihani majibu yanakuja, kafaulu. Wewe umefeli. Hakuna cha maana. Hapa beba kila kitu chako uondoke. Sikutaka hata kukuona.
mipango ambayo tumepanga mimi na mume wangu hauwezi ukaijua. Na tuna malengo makubwa sana mimi na mume wangu. Unapoongea kama hivyo babangu, unanikosea mimi, pia unamkosea mtoto wako.
Malengo gani wewe? Nishakwambia uondoke. Beba kila kitu chako. Ufungashe uondoke. Nyanyuka hapo, ondoka. Nyanyuka basi, unaniangalia nini unijui? Mimi sanamu au?
Jua kuzama, mateso
Afu mwanangu naye huyu nitakuja kumwambia. Kwani anakana vitu vidogo? Afu mwanafunzi huyu
yalosemwa mimi nayaona.
lazima nije nimshtakie vile vile. Bado anasoma. Ndio maana matatizo kibao. Malengo gani?
Salama. Dunia tambara bovu, moyo vidonda
Hey, sasa hiyo biashara inabidi tuifanye leo leo na wala sio tusisubirie sana. Unajua sasa hivi madalali wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo basi inabidi tufanye hivyo. Basi hiyo imeisha, sio na wasiwasi. Okay. Haya, poa. Ngoja basi nitakutafuta sio muda mrefu.
Leo najuta kukua, yalosemwa mimi nayaona.
Vipi mke wangu, mbona una hasira, una jazba?
Hivi mwanaume, babako anachukuliaje mimi? Eh? Yaani babako kila siku amekuwa mtu wa matukio. Yaani kila siku ana matukio mapya. Leo asipokuwa na hili basi kesho ana hili. Eh? Ona sasa, imefikia hatua leo hii ananiambia mimi nichukue virago vyangu niondoke. Kama wewe umemtuma babako, kwa nini usingeniambia mwenyewe mimi nikaondoka kwetu?
Sasa huyu mtu hapa mwanangu mtu atapata mke mzuri, mke ndo huyu. Mke ngeenda shule kama shule form 6. Ah, karibu mama.
Ah, asante. Sasa hivi.
Sasa vipi hali?
Salama.
Za tangu siku ile.
Nzuri kabisa.
Bana, mimi mtoto nishamaliza. Mwanangu kakuelewa, kakupenda hatari. Kanaambia baba hiyo haina shida. Nikamwambia basi haina shida. Wewe tu sasa.
Ananijua.
Ah, haina shida.
Kwa sababu yeye hapa usije ukanipambiza we mtu mwenyewe kumbe hata anijui.
Sasa mimi nitamtumaje mzee aje akufukuze wewe? Eh?
Nisikilize mume wangu. Maisha ya humu ndani mimi nimeyachoka. Si umenielewa? Kama unataka kuishi na mimi, naomba kaa na babako, ongea naye.
Achana na hizi tabia za kunisema sema. Achana na tabia za yaani mimi muda wote ndani nakuwa sina amani. Kama ni mtoto yatima kati umenitoa kwetu mume wangu. Hapana. Tafikia hata mimi nitachoka kweli na nitaondoka. Mtakuja kuniona mimi ni msichana ambaye nina kiburi.
Mke wangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe umesema hamna kitu chochote ambacho kinaendelea kati ya wewe na mzee. Basi naomba unisikilize mimi mmeo. Yule ni babangu, atabakia kuwa babangu tu. Na mimi ndo ambaye nimekuoa. Kwa hiyo naomba unisikilize mimi, naomba utulie. Mzee aweze akajua malengo yangu mimi na wewe.
Haina shida. Haina shida mama.
Sasa mimi ninaenda kwenye mihangaiko yangu mara moja.
Ndio.
Nadhani nikirudi nitakupigia ili tuyapange vizuri, tujue tunafanyaje.
Sawa. Hii haina shida. Haina shida.
Haya, sawa.
Haya. Yes. Hiki ndio chuma. Ataka sitaki mwanangu atamoa. Mimi ndo babake, nimemchagulia. Nitaka mimi. Sitaki kuguru si chochote. Kula leki. Paka ule mjengo atakaa. Ule mjengo afa ule mjengo unamfumania na yeye. Yeye mnene na mjengo bonge la mjengo mtulia. Akikaa kwenye nyumba kakaa kweli kweli. Sio mtu anakaa kwenye kakauka kaa ndimu. Hao ndio anatakiwa kukaa kwenye nyumba mikubwa. Sasa ndio mtu kukaa nyumba.
Wewe nisikilize mimi mmeo.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe mume wangu. Lakini babako anavuka mipaka. Anavuka mipaka kabisa. Yaani kuna vitu vingine yeye hatakiwi kuniambia mimi. Wewe ndio unatakiwa uniambie mimi. Hivi unadhani mzee anavyonifanyia hivi vitu? Mzazi wangu akija kujua atakubali mimi niendelee kukaa hapa? Eh? Mimi nakuomba mume wangu, ongea na baba ajirekebishe. Mimi ipo siku nitachoka, na mimi pia ni mwanamke, nina moyo, ni binadamu.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Nitazungumza na mzee. Wewe naomba kuwa na amani. Nenda ndani, mi kuna mtu nazungumza naye hapa kuhusu biashara zetu, afu baadaye tutayaongea.
Haya, sawa.
Sio na wasiwasi mke wangu.
Oh, oh. Pengine malipo ndo haya ninayostahili, niliyostahili kwako mwaya.
Halo. Sasa ile biashara yetu kama huyo mmeshindwana naye, chukua ipeleke kwa Yusufu na utachukua na pesa afu utakuja nazo. Mimi niko nyumbani. Haya sawa, hamna shida. Sasa hivi wewe fanya sasa hivi, fanya sasa hivi. Usicheleweshe. Haya poa. Baba, hiki ni nini sasa? Yaani sasa hivi wewe sasa ndo umetawala hapa nyumbani mpaka unamcontrol mke wangu, unataka kumfukuza mke wangu kwa sababu ya nini? Hivi yule mwanamke nimemuoa mimi au umemuoa wewe? Yaani kashakuwa mwanamke wa wote sasa. Yaani unafanya unavyotaka wewe. Mzee, I say mimi mwenyewe nimekuchoka. Haiwezekani mke wangu kila siku analalamika, kila siku analalamika. Hana amani humu ndani. Mbona ambapo ulikuwa ujaje wewe, mbona ilikuwa haikuwa hivyo? Eh? Baba, ni nini hicho unakifanya?